Sikia tu.
Okay, udem ni wa Matisi.
Eh. Noma TC.
Eh, udem tumedate naye for like 3 years.
Wacha.
Ssaru.
Wacha bana. Wewe na Ssaru.
Mimi nakwambia Ssaru tumedate naye for 3 years. Unajua, ngoja kwanza nikwambie. So evidence iko kila kitu, chats, everything.
Kuna evidence ya picha. Utatuonyesha, sio? Aha.
Chats zote nitazianika leo mtandaoni juu tangu 2019, ilikuwa 2018 2019, udem akiwa form 3.
Aha. Yo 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 yo, it's your boy Danmo Classic na niko na msanii hapa. Umesema unaitwa nani?
Ah, uko na Young Storry hapa mwenyewe sahi.
Young Storry amenitag, huyu ni local artist au sio? Ama ni international?
Eh, of course of course I'm not local, I'm not international, but I'm somewhere, unaona?
Eh. Eh, wewe ni msanii tu.
Yeah. Eh, mimi ni msanii.
Sasa umesema ati kuna madharau unafanyiwa na ikubambi. Ndio maana umeniita hapo, umesema lazima uongelee issue once and for all. Ni issue gani?
Manze, unajua kuna udem fulani, najua sahi mnamjua, kila mtu anamjua.
Eh.
Unajua Ssaru?
Ssaru wa Manyaru.
Ssaru kwao ni wapi?
Ssaru ni wa Kitale.
Anatoka wapi?
Sikia tu.
Okay, udem ni wa Matisi.
Eh. Noma TC.
Eh, udem tumedate naye for like 3 years.
Wacha.
Ssaru.
Wacha bana. Wewe na Ssaru.
Mimi nakwambia Ssaru tumedate naye for 3 years. Unajua, ngoja kwanza nikwambie. So evidence iko kila kitu, chats, everything.
Kuna evidence ya picha. Utatuonyesha, sio? Aha.
Chats zote nitazianika leo mtandaoni juu tangu 2019, ilikuwa 2018 2019, udem akiwa form 3.
Aha. Ulianza kudate mwanafunzi?
Aya, udem tulianza like mi sielewi, sijui mbona Ssaru manze, hii ni madhara like okay, saa hii acha nikuonyeshe chat.
Eh.
Nimemtumia chat over ngapi? 1 2 3 4. Hizo ni chat ngapi?
Wala la la. Yaani ni mablue tick zote.
Aya, angalia, achana na hizo. Acha tuangalie za juu.
Aha.
Hii ni nini? Hii namba ya Ssaru ama hii si Ssaru? Hii DP yenye ameweka ni gani?
Ni Ssaru.
Aya, udem saa hii hata like Ssaru.
Bro. Bro, chill, chill, chill.
Okay, like okay, si ati okay, si ati nataka unisaidie na anything, like pia mi nilikuwa ukianza usanii, pia mi nilikuwa nimeanza usanii.
Chill, chill, eh.
So sasa umeshoot ukamuka kwa ex, so like si fiti, si fiti, si fiti.
Akujibu bana.
Like mi nataka tu support manze, like at least kurudiana nayo sasa unaelewa tu bro,
Hautaki mrudiane? Wewe una date sasa.
azi sasa si date, lakini sasa okay, like sasa ni hard manze, like oh, mi nataka tu ni support sahi pale nimefikia hapa nahitaji support ya msee, na Ssaru ndio msee naweza approach sahi, hakuna mtu mwingine anaweza nisaidia juu amekuwa like hatukukosana kwa ubaya, ilikuwa long distance.
Eh, na mbona hutaki mrudiane? Ex wako anaweza kusaidia kweli? Oh, ilikuwa long distance.
Eh, eh, alienda, mi niko tu Kitale.
Na sasa wewe unaishi wapi kwani? Sasa Kitale na Matisi ni mbali kweli, mahali ya 50 bob bro, long distance aje.
Okay, sahi unajua Ssaru anakaa wapi?
Sasa ako Nairobi. Lakini sasa mlikuwa mna date long distance akiwa Kitale.
Alafu azi like after aliendanga Mombasa kwanza, eh, ndo sahi maybe amerudi jiji, lakini ni dem tumeka like tumefa kibandaski, tumeenda wote.
Oh. Oh.
Mi niko na mapicha bro, naweza onyesha.
Wa? Ssaru wa Manyaru.
Ai, kwani Ssaru mgani naongelea? Hata yeye mwenyewe ananijua. Eh, si ati anijui.
We?
Eh.
Sasa ebu ongea na Ssaru kwa hiyo kamera umwambie something basi.
So like Ssaru, for real bado nakupenda. Najua huwezi sahi, huwezi nipea chance, but nataka tu ile support manze. Eh, hiyo tu.
Hiyo tu.
Eh.
Eh, manze, Ssaru from wherever you are watching manze, Boychild amelia hapa mbaya sana bana. Pea Boychild another chance bana. Kijana wenyewe anasema hata atakunywa sumu bana. So umekuwa unasema hivyo before tuanze interview.
Eh, manze like sahi niko depressed. Sahi like siwezi fanya anything sahi, like niko tu, life yangu iko tu. Ni support tu nahitaji. Unajua huwezi ona mtu wako ameomoka na mkukosana kwa ubaya, alafu wamekuacha tu bado kuko chini.
Si poa.
Si fiti.
Si poa manze. Ssaru, if you are watching this manze, kumbuka your boy child, your first love. Analia, analia. Muldate from form 3, si ndio umesema?
Form 3 manze. Eh.
Yeah. So guys, make sure umesubscribe Danmo Classic on YouTube. Make sure umemcheck huyu superstar wenu hapa anaitwa Young Storry. Make sure umemcheki pia kwa kila platform Young Storry. See you next time.